Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Nipo katika kijiji cha Mabalanga wilayani Kilindi mkoani Tanga. Leo kimezinduliwa zahanati ya kijiji cha Mabalanga. Toka mwaka 1970 huko kijiji hichi kimekosa zahanati, na wakina mama wanazungumza kwamba wamekuwa wakijifungulia njiani na wengine wakijifungulia watoto ambao wana matatizo na wengine wanakufa kutokana na kukosa zahanati hii.
Nimejisikia furaha sana kwa mkimbiza mwenge kitaifa kupitisha jengo letu, pamoja na wananchi pia wote wamefurahi sana. Changamoto ni nyingi sana kabla ya jengo hili. Ilikuwa watu wanatumia zahanati Msente. Ni parefu, ni kilomita kama kilomita ngapi? 10 zinafika. Kama 14. Wananchi walikuwa wanateseka, na wakienda kule pia huduma inakuwa ni ndogo kwa sababu watu ni wengi, zahanati ni moja.
Hii kata ilikuwa haina zahanati toka miaka karibu kama miaka ifuatayo ya nyuma, toka kuweka kijiji hiki miaka kama toka mwaka 1075 kwamba haikuwa na zahanati kubwa kama hivi. Ikawa tulikuwa tunatumia zahanati moja ilikuwa inaitwa Mkuyu, lakini Mkuyu sasa baada ya kuwa Mkuyu tena ikahamishwa tena sehemu moja inaitwa Mafreta. Ni kwamba bado tu hapa wakina mama sasa kwenye upande wa kuhusu chama, wale wanafuata chama kule mara kwa mara kwenda, wale wajamzito, watoto, kwamba ilikuwa ni shida sana kwa sisi wazee. Inabidi sasa kila anapokwenda kule inabidi mzee aje tupe kwa kutoa nauli, kama ni pikipiki bodaboda, asiokuwa na pikipiki inabidi sasa mzee naye afuatilie hilo, aache kazi za kuweza za maendeleo nyumbani kwake ili aanze kumsaidia mama kama ni mtoto aende kwenye hospitali. Sasa ni kwamba mpaka sasa hivi ni kwamba sisi tunajisikia furaha kuwa tumeisogezewa kwenye kata yetu ya Mabalanga, ikiwa mimi ni mmoja wapo kuona mwenyewe na macho.
Hapa kiongozi wa mbio za Mwenge anazungumza namna ambavyo amefurahishwa na mwendelezo wa ujenzi wa kituo hichi.
Ndugu zangu wa Kilindi, tulikuwa tunakagua jengo hili la zahanati. Tumechukua muda kidogo kwa sababu tulikuwa tunajiridhisha kuona ubora wa jengo na fedha ambayo imetumika ili tuhakikishe kwamba fedha ya umma na fedha ya wananchi, nguvu ya wananchi imesimamiwa ipasavyo na imetumika vile inavyotakiwa. Niseme tu kwamba kwa jengo hapa lilipofikia linaridhisha na fedha iliyotumika inaendana na jengo husika. Kwa hiyo tutaweka jiwe la msingi ili tuwapishe mafundi waendelee na ujenzi, lakini nisisitize tu kwamba kwa sababu pesa ipo, basi ujenzi ufanyike kwa wakati ili wanakijiji hapa waanze kupata hiyo huduma mapema. Sio tukiweka jiwe la msingi hapa tena isije kawa tukiweka jiwe la msingi tukigeuka tukaondoka, Mwenge wa Uhuru ukaondoka, basi na ujenzi ukasimama. Ujenzi uendelee na uishe kwa wakati ili wananchi basi waanze kupata huduma hapa. Lakini zaidi sana niwapongeze ndugu wananchi kwa sababu tumeona nguvu kazi yenu mmeitumia ipasavyo kuhakikisha kwamba na ninyi mnapata zahanati hapa, na ndio maana serikali kwa kuliona hilo kwa umuhimu ikatoa fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jengo hili linasimamiwa na linaendelezwa. Zaidi sana tumezunguka kule nyuma, tumeona kina baba wako wanafyeka. Nimeuliza pale ni nini, wakaniambia ni eneo ambalo wanataka kuanza kujitolea kutengeneza au kujenga nyumba ya daktari au muuguzi ambaye atakuja kufanya. Sasa nimekuja hapa tuweke kwanza jiwe la msingi, baada ya hapo tutakimbia chapchapu kwenda na sisi kushiriki kidogo kusafisha lile eneo la kujengea nyumba ya daktari.
Baada ya kiongozi wa mbio za Mwenge maalum wa kitaifa Luteni Josephine Mwambashi kuweka jiwe la msingi katika zahanati ya Mabalanga, pia akashiriki zoezi la ufyekaji eneo ambalo wananchi wamejitolea kujenga nyumba ya daktari ambaye ataletwa kwa ajili ya kutumikia kituo hichi cha Mabalanga. Mimi ni Machupa TZA, hii ni Ayo TV na millardayo.com.